Wakati udhamini wa kwanza unaingia wa ligi kuu kwa title sponsor, madhumuni makubwa ilikuwa kusaidia usafiri wa timu kwenda kituo kingine kucheza mechi zake, na hakukuwa na tatizo tena la timu kutoshindwa kufika kwenye kituo kwa sababu za kushindwa kumudu gharama za usafiri. Sisi kama TFF hatujabadili kitu. Sehemu kubwa ya hela hii itapeleka kwenye vilabu itakuwa ni sehemu ya usafiri, kwa sababu tayari sehemu ya mishahara ishakuwa covered. Lakini pia kutokana na utawala bora, bado club licensing inahitaji vilabu vitengeneze taarifa financial statement ambazo zimekaguliwa, na hilo ni sharti ambalo ni waahidi tu ndugu zangu NBC, tutalifuatilia sana kwa karibu. Na hata sasa hivi hela hizi zinaingia moja kwa moja bodi ya ligi, halafu ndo zinagawanywa. TFF sisi ni wasimamizi na waangalizi tu wa hizo hela. Beneficiary wakubwa ni vilabu. Tumeshawapa mafunzo watendaji wao wakuu na wahasibu wao jinsi gani ya kuweza kusimamia hela hizi na kutoa ripoti, na kwa mikataba ule wa Azam, sehemu ambayo ripoti itakuwa haikukidhi, kila mwezi tunapata zile hela kutoka Azam. Kwa hiyo huwezi kupata ya mwezi mwingine kama hukukidhi yale matakwa. Lakini pia tutaweka mechanism ya jinsi gani ya hela nazo za NBC zitakavyokuwa, kwa sababu mkataba utakavyozungumza jinsi ambavyo tutakuwa tunazipokea. Niwahakikishie wenzetu wa NBC kwamba hamtajuta kuwa pamoja na TFF kusimamia mpira wa nchi hii. Kwa upande wa klabu za ligi kuu, kimsingi udhamini huu umewalenga ninyi, kwani fungu kubwa litakwenda kwenye klabu kama nilivyoongea, lakini vile vile sehemu ya utawala bora, good governance, fedha za udhamini mtakazopokea lazima muwasilishe matumizi yake kwa utaratibu ambao umekuwepo. Tutaendelea kufanyia kazi eneo la waamuzi kuhakikisha kwamba tunatengeneza waamuzi bora, lakini na maslahi yao tutarekebisha. Bado tuko kwenye mazungumzo kuangalia jinsi gani tutakavyoboresha masuala ya waamuzi. Na kawaida yangu nikisimama hapa, kama nilivyosimama wakati wa mkataba wetu na Azam, nilisema kwamba tunakuja tena kusimama hapa kusaini mkataba mwingine kwa ajili ya ligi zetu. Niwahakikishie pia kwamba muda si mrefu tutakuja tena kusimama hapa kusaini tena mkataba ambao utaangalia maeneo mengine ya ligi yetu.